Fiti sana, umepotea kwani we bro Anita alikutishia ukaishia mtaa? Eh. We kuja mbogi yako tu kwa hawezi kufinya tena. Eh. Ama hebu ngoja kidogo kwanza nimemwona niongee na yeye. Eh, nitakupigia baadaye. Ah, Omosh. Wewe ndio Omosh?
Sasa mambo?
Wewe ndio brother Anita?
Ni Omosh.
Ah, mambo.
Poa poa sana baba.
Sasa nimesikia ulikuwa unataka kufinya Kevo juu ya Anita sister yako.
Ah. Eh. Alikwambia hivyo?
Ah, nimesikia umemtishia mbaya sana.
Sawa bro.
Kwani iko shida?
Brother, si unajua tu vile sasa ilikuwa Anita ni sister yangu.
Aha.
Lakini sasa nilikasirika tu kulingana na vile ule rafiki ya Kevo aliniambia, unaona?
Aha.
Eh.
Sasa rafiki yake alikwambia aje?
Bana aliniambia huyo jamaa si mtu mpoa.
Eh.
So sister yangu ni kama maisha yake iko mbaya, iko mahali pabaya.
Mbaya nini na wanapendana?
Nani na nani?
Anita na Kevo.
Ndio hiyo wanapendana, lakini mi vile niliambiwa sifurahi.
Eh.
Sifurahi at all.
Utaki Kevo akae shemeji.
Ah, sifurahi, sifurahi baba, sifurahi.
Na what if brother huyo pesa ya Kevo anataka Anita?
Ah, si ukweli. Siwezi amini sababu mi najua Kevo ndio anakata.
Ah, sasa wewe uko na mrembo.
Ah. Niko nayo.
Alafu ukisikia brother yako anamkataa juu yako.
Ah, wachana na hiyo.
Ah, wewe ni jibu, wewe ni jibu.
Ah,
Unajua wewe kiatu bado, wewe ni Kevo sasa.
ukweli umeleta point hapo eh? Ukweli umeleta point eh?
Anita yeye anakuambia juu Kevo, anampenda ama anampendi.
Lakini Anita naye ananiambia anapenda Kevo, lakini sasa kulingana vile ule jamaa pia ananiambia kuhusu Kevo. Anyway, sifurahii.
Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume.
Unaona? Najua. Ehe.
Wacha kufuatilia mambo ya sister yako. Sasa Kevo akiamua muache, wewe utamuoa.
Siwezi muoa, siwezi muoa. Lakini ile tu vile naambiwa, yani vile tu ni sister yangu yenye amebaki.
Atasalia kwenu.
Ah.
Atasalia kwenu ulinda hao watoto. Wewe mwacha aolewe bwana.
Lakini mimi nasema area zai kwetu, lakini Kevo naye
Ana Kevo akimsalisha. Sasa si Kevo wako kwenu wengi.
Wah. Eh.
Hivi hivi hivi, wawili wawili, watatu watatu.
Brother, unatoa point.
Unajua lazima ufikiri. Unajua mwanaume ukitaka kurekebisha familia lazima ufikirie.
Unatoa point. Unatoa point sana.
Sasa kitu iko, wewe fanya hivi.
Nimekuelekeza.
Wewe usiara Kevo. Watafute Kevo na Anita waweke pamoja. Uwaongeleshe. Uone positive side na negative side. Unajua watu wanarekebisha, si ndio?
Yeah.
Msifikirie jina ati Kevo wote wanaanya. Si wote. Eh. Unajua wewe unasikia Kevo unafikiria wote wanaanya.
Nama inaweza kuwa wajua rafiki yako ndio adui yako.
Wewe watafute, ongea na wao.
Nama inaweza kuwa ule rafiki yake Kevo pia.
Anataka Anita.
Mayo ati tena
Anataka Anita. Eh, ndio maana alipia Kevo jina kwako, achana na Kevo, alafu aingilie ndani.
sasa Kevo na Anita nani mwanyaji hapo kai?
Hakuna. Wewe umeipata Kevo na demu mwingine.
Oh.
Umeipata Kevo na demu mwingine.
Sasa Anita anafanya nipigane na mwanamume mwenzangu na ule pia ana
Sasa nikwambie sasa, ukiendelea hivyo hata wewe utakuja kuingia kwa shida.
oh.
Utaenda kuangalia demu wako pia upate Kevo ameenda ameongea na mabrother zake wakufinye.
Eh.
Uchafuliwe chini. Sawa, wewe enda alafu eh utafikiria.
Painkiller hapo umekuja na point ingine kali. Eh.
Unajua wewe ndio mkubwa kwenu.
Aha,
Lazima ufikirie, unajua ukifanya hivyo watasalia kwenu na atabaki kwenu aseege.
Wah. Nimestuka.
Atadai shamba, mko na shamba kubwa?
Nimestuka.
Mko na shamba kubwa?
Nikaweka kadhaa lakini nimestuka sana.
Hapo sasa mtaona na yeye nani?
Eh. Hata
Wewe hata bwana utafikiria baadaye. Ufikirie hiyo story alafu waje kuchorea sana best yangu alama.
natetemeka hata sana natetemeka. Wa.